Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nadhani wote tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz walishawahi kuwa kwenye mahusiano. Huyu ni mfanyabiashara maarufu kutoka kule nchini Uganda, but anakaa huko nchini Afrika Kusini. And baada ya kuachana kwao hawakuwa shwari, yani waliachana kivita vita na vitu kama hivyo. And up to now still mambo naona design fulani kama hajasettle hivi, na siku ya leo Zari the Boss Lady amemwashia moto nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, baada ya siku ya jana kutangaza kutoa msaada kwa kulipa kodi kwa familia 500, kwa kulipa kodi kwa familia 500 ambazo zinaishi kwenye mazingira magumu, na kutokana na janga hili la corona basi haziwezi ku afford kulipa kodi kwa sababu ya biashara zao pengine kuyumba na vitu kama hivyo. Tunafahamu kwamba biashara za watu wengi sana right now zimeyumba kutokana na janga hili la corona. Sio hata wafanyikazi wa serikalini pia nadhani itafikia muda ili janga likiwa kubwa sana, nadhani hela nyingi itaenda kule kulinda maisha ya watu wengine wasije wakafariki. So wengine pia huenda mishahara ikawa dhoofu liali na vitu kama hivyo. So usije ukalichukulia ili janga ni la mtu fulani, ili janga ni la kila mtu. Wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanauza vitu vyao barabarani wapi, biashara zao right now haziendi kabisa kutokana na upungufu wa watu na sababu nyingine ambazo zimesababishwa na janga hili la mlipuko wa virusi vya corona. So Diamond siku ya jana alitangaza kwamba atasaidia kulipa kodi kwa familia 500 ambazo pengine hawawezi kuafford kulipa kodi kutokana na uchumi wao kuyumba baada ya janga hili la corona kuathiri familia hizo. Zari the Boss Lady siku ya jana aliona, kumbe naye anafuatilia vizuri sana kama wewe ambavyo unafuatilia. Siku ya jana aliona kile kitu na design fulani kama kikamuuma hivi, na siku ya leo ameamua kupost kupitia Insta story yake kwa kuandika ujumbe huu. Naomba nikusomee ujumbe kama alivyoandika. Alisema, but you don't know what your kids eat, kwamba ufahamu lakini hujui kabisa watoto wako wanakula nini or how they sleep na wanalalaje, ufahamu hilo. If fees and medical insurance is paid, kama ada pamoja na bima za afya zimelipwa tayari. Akaendelea kwa kusema, you will never please the world when your own are not happy and taken care of, kwamba huwezi kuifanya dunia ifurahi wakati vitu vyako mwenyewe, anamaanisha sasa watoto wake hawana furaha, Tiffah pamoja na Prince Nillan. Zari, you are selling a lie. Some people have become clowns to some of us. Clowns ni kama wachekeshaji au kuna watu wengine wanatafsiri clowns kama mwanasesere, si ndio hivyo? Mwanasesere I mean wale midoli. Lakini nadhani anamaanisha wachekeshaji, kwamba kuna watu wameshakuwa wachekeshaji kwa baadhi yetu sisi. Kuna watu wameshakuwa wachekeshaji kwa baadhi yetu sisi. So anamaanisha huenda Diamond Platnumz kwake yeye anamuona kama just a comedian, kama clowns tu, ana lolote. Ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameandika kupitia Insta story yake siku ya leo baada ya siku ya jana nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, kusema kwamba anaenda kusaidia familia 500 ambazo zimeshindwa kuafford kulipa kodi kwenye hiki kipindi. Ebane, familia 500 sio mchezo. Sidhani kama ila atawalipia kodi watu ambao mnakaa kwenye majumba ya milioni 1. Jamani, kama unakaa kwenye nyumba ya milioni 1 unalipa kodi milioni 1 kwa mwezi, means kwa miezi 6 inakuwa ni milioni 6, sio? Kama unakaa huko, mimi kwa ushauri wangu mdogo tu kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, kama unakaa huko wewe hutakiwi kulipiwa kodi, wewe inabidi ushuke daraja. Kuna timu zinashuka daraja huko, ikifanya vibaya inashuka daraja. Ukiona uchumi wako uko sawa, kama ulikuwa unakaa kwenye nyumba ya milioni 1 na umeshindwa kuafford kulipa kutokana na ile janga la corona, basi it's better ukahamia kwenye nyumba ya 500,000 kwa mwezi. Au ukiona na hapo napo ni pagumu, it's better uhamie kwenye nyumba ya 100,000 kwa mwezi. Ukiona na hapo ni pagumu pia, it's better uhamie kwenye nyumba ya hata 50,000 kwa mwezi, sio? So usiseme oh, nimeshindwa kulipa kodi, kumbe wewe mwenyewe umejitakia. Umekaa kwenye nyumba ya milioni 1 alafu unategemea ulipiwe kodi. Mimi naomba Diamond awalipie kodi wale zile familia, sio wale watu. Na kama wewe ni mwamba afu unakaa kigeto geto na unakaa kwenye geto la milioni 2 kwa mwezi, it's better uhame tu na shifti, maisha yakiwa magumu na shifti, kuliko kuomba kulipiwa kodi. Naomba walipie kodi zile familia za watu wengi ambao Wanalipa lese 100,000 kwa mwezi, 50,000 kwa mwezi, 60,000 kwa mwezi, 150,000 kwa mwezi, 200,000 kwa mwezi. Zile familia za watu wengi ambazo hazina mbele wala nyuma kutokana na hili janga la corona, basi zimeshindwa kabisa na hawajui kitu gani cha kufanya. Hao ndo watu ambao wanastahili kulipiwa kodi, na akifanya hivyo litakuwa jambo la msingi zaidi. Au nyie mnaonaje kwa maoni yenu? Vipi ushauri wa sio ushauri, malalamiko ya Zari the Boss Lady ambayo ameyatoa baada ya nguli huyo ya muziki wa Bongo Flava kusema kwamba anaenda kufanya kitu hicho, kwa kusema kwamba watoto wake tu hawajali, kina Princess Tiffah hawajali, hajui wanakula nini, hajui wanalala wapi, hajui sijui wanafanya nini, hajui wanaogaje, alafu anaenda kusema anaenda kuisaidia au kuwasaidia watu wengine. Anadai hapa kwamba you'll never please the world when your own are not happy and taken care of, kwamba huwezi ukaifurahisha dunia wakati wakwako mwenyewe hawana furaha na you don't take care of your kids. So anadai kwamba Diamond Platnumz kwa madai haya au malalamiko haya ya Zari the Boss Lady, anadai kwamba Diamond huenda tumaji hela ya watoto kula, pia kwenye nyumba kwani amehama. Maana hapa naona anasema you don't know pia how they sleep, kwamba hafahamu pia watoto wake wanalalaje. So walikuwa kwenye nyumba ile ya South Africa ya Diamond Platnumz, inamaanisha wamehama tayari. Kuna kipindi walihama, mimi nikajua ni kutokana na maneno ambayo Zari the Boss Lady alikuwa anaambiwa na watu au mashabiki kutoka huku East Africa, walikuwa wanamshambulia sana ahame kwenye nyumba ile ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So huenda kama naye pia ameyasikiliza hayo maneno akahama, ndio kinachomkosti right now. Lakini kuna point moja niliwahi kumsikia Diamond Platnumz anasema kwamba Zari the Boss Lady haonyeshi kabisa ushirikiano kwa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Unajua Zari kamblock kabisa Diamond. Just assume mtu anakublock, utajuaje kama watoto wana shida? Na kuna kipindi Diamond alishawahi kusema kwamba alikuwa anahitaji namba ya mtu ambaye atakuwa anafanya malipo na vitu kama hivyo. I don't know kama alikuwa anaongea kutufurahisha au la, lakini alikuwa anasema hivyo kwamba akihitaji kumpigia simu Zari the Boss Lady aongee na watoto wake, Zari anamchomolea na vitu kama hivyo. Anaomba namba kwa ajili ya kuwalipia watoto wake zile school fees. Zari the Boss Lady aziona ana hela, anajifanya boss lady, anamkaushia. Just assume kuna kipindi alikuwa amemblock mpaka kwenye account za watoto wake. Ile account ya Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan zinamilikiwa au zinaendeshwa na Zari the Boss Lady. As you know, wale watoto ni wadogo, hawawezi kuposti. So kuna kipindi alimblock kabisa Diamond Platnumz kwenye account zote. Hivi hata kama ni wewe utafanya malipo kwa njia gani? Mtu anakufungia milango kila eneo. Ila kama ni kweli Zari the Boss Lady anaongea ukweli na Diamond Platnumz yale ambayo alikuwa anatuambia ni ya uongo, basi Diamond amekosea kwenye hili kama ni kweli. Lakini kama ni uongo, haya maneno ambayo anasema Zari the Boss Lady na yale maneno ambayo alikuwa anasema Diamond Platnumz kwamba Zari alikuwa akimfungia vioo, basi sioni kama Diamond anakosa, kwa sababu yeye mwenyewe amemfungia vioo. Anaomba namba ya kuwalipia watoto school fees na vitu kama hivyo. Zari anajifanya hataki ile child support, anapambana mwenyewe aziona ana hela na vitu kama hivyo. So kama yale maneno ya Diamond yatakuwa ukweli, basi Zari ndo naona kama yuko sawa hapa, lakini kama yatakuwa ya uongo, Diamond alituingiza chaka choo cha kike, cause wasanii, msanii ni msanii. Kama alituingiza choo cha kike, basi Zari atakuwa sawa na Diamond Platnumz atakuwa mwenye makosa. Inatakiwa ifurahishe kwanza familia yake na vitu kama hivyo, hakikishe familia yake inakaa pazuri, aende sasa duniani akafanye yake. Lakini kwa hali nilivyokuwa naiona, sidhani kama Diamond atakuwa ametudanganya, kwa sababu ukipitia kweli unakuta Zari kamblock Diamond up to now. Sijui sasa anaonaje posti za Diamond. Yaani mtu kamblock mtu lakini anaziona posti za huyo mtu. Amemblock Diamond lakini anaziona posti zote za Diamond Platnumz. Hakuna kitu kinauma kama hicho. Unamblock mtu alafu kila kitu ambacho anakifanya basi unakiona, kwa sababu kinapostiwa kila mahali. Inauma isivyokuwa kawaida. Amemblock Diamond lakini baadaye anaiona hiyo post kwenye page ya Middle Simba, anajua oh, yani unaendelea kuumia. It's better haya mambo ya uadui tuyamalize jamani. Alafu hawa ni wazazi wale watoto wao wamebarikiwa kupata watoto wawili wazuri kabisa, Princess Tiffah mchangamfu, Prince Nillan pia zino Princess Tiffah ni roho ya Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. So waelewane wale watoto wao wako kwenye maadili mazuri, ana imani kabisa itasaidia. Haya mambo ya ugomvi ugomvi kila siku, ngumi, vita, sio mambo mazuri kwa watu ambao wako kwenye mahusiano. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Una maoni gani kuhusiana na ili jambo ambalo Zari the Boss Lady amezungumza? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.
If it's love that you need, you can't take it from me.
Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.